Mwanzo basi wa hadithi hii ya mapenzi tunamwona msichana mrembo aitwaye Kiran aliyekuwa akisoma barua ya kimapenzi aliyotumiwa na mpenzi wake Sunili. Kiran anapoenda kuoga anahisi kama kuna mtu anamchungulia, lakini atizamapo hamuoni huyo mtu. Kiran mara nyingi sana huisikia sauti ya shairi, shairi ambalo hakumfahamu mwimbaji wake. Muda mwingine alifikiri anayemwimbia vile ni mpenzi wake Sunili. Mshairi huyu alikuwa akisikika akighani kwa ustadi na umaridadi kwelikweli maneno ya mahaba, huku akilalama na kusifia. Alisikika kama ifuatavyo: Jadu teri nazar khushbu tera badan, akiwa na maana kwamba mwonekano wako una uchawi, mwili wako wanukia harufu nzuri mno. Tuhakar yanakar, ikiwa utakubali ama utakataa. Tuhemeri Kiran, tuhemeri Kiran, wewe Kiran ni wa kwangu tu, wewe Kiran ni wa kwangu tu. Bekhabar meri takidiru hetu, usilolijua wewe ndiwe hatima ya maisha yangu. Tukisi haurikiho na jana, usije kuwa wa mwinginewe. Kuchibika rijahunga mendevana, nitafanya lolote kwa ajili yako, kwa kuwa mimi ni chizi wa mapenzi yako. Hapo awali Kiran alivutiwa sana na shairi hilo na alitamani sana amwone na amjue anayehani shairi hilo, walakini mhani hakujionyesha sura yake abadan katan. Na leo hii tunapata kumwona Sunili, askari huyu wa jeshi la maji, anapewa jukumu la kwenda kumkomboa mtoto wa waziri aliyekuwa ametekwa na maharamia. Sunili anajitayarisha na kwenda kumkomboa mtoto yule. Aliingia mle ndani kinyemela na baada ya mapambano mazito alifanikiwa kumkomboa mtoto huyu. Baada ya kazi hiyo nzito, anamhongera na kumpatia likizo ya mwezi mmoja kama pongezi. Hatimaye Kiran anakutana na mpenziwe ambaye walipotezana kwa masiku chungu nzima. Kwingineko tunapata kumuona Rahul ambaye alikuwa juu ya ghorofa akijiuliza kama Kiran ni wa kwake ama si wa kwake. Alikuwa akicheza bahati nasibu na maisha yake. Mwishowe anapata jawabu kuwa Kiran ni wa kwake. Basi wapenzi hawa ikawa wanasherehekea mapenzi yao. Walipokwisha kuagana, yule mtu ampendaye Kiran kwa usiri ambaye hataki kutambulika anawasili na pikipiki na kumtamkia Kiran kuwa anampenda mno. Kiran kwa hofu na kihoro ikawa anaomba aweze kufunguliwa mlango. Mlango unafunguliwa na yule mtu anatoweka mahala pale. Baadaye usiku yule mtu anampigia simu Kiran, anapoulizwa huyo ni nani, anabaki kuwa kimya tu. Asubuhi ya siku hii anapewa picha ambazo hajui amepigwa na nani. Na upande wa pili tunapata kumuona Rahul aliyekuwa akimpenda kupindukia Kiran. Rahul alikuwa akiongea na mama yake kumpa taarifa kuwa amemwona mwanamke mmoja mrembo mno, huku akimsifia kwa maneno yake ya kishairi na kusema kwamba hajawahi kumuona banati mrembo kama yeye duniani, huku akimmwagia sifa tumbi nzima kimwana yule. Ndipo baba yake anapofika na kupigwa na kibuhuti kumuona mwanaye akizungumza na mama yake ambaye alikwisha kufa miaka mingi iliyokwisha kupita. Hata akamwendea daktari, naye daktari anakuwa na shaka na Rahul. Kwa yakini huyu Rahul alikuwa kaathirika kisaikolojia kwa ajili ya yule banati. Chumbani wake zipo picha chungu nzima za Kiran. Hata anapokutana naye kwenye lifti anaishia kumtizama pasi na kuongea naye lolote. Anaumia zaidi amonapo na mwanamume mwingine. Usiku akampigia simu na kumwambia kuwa yeye ndiye mwanamume ampendaye kwa dhati duniani na awachane na Sunili. Naye Kiran anaogopa sana kusikia hivyo. Sunili afikapo anajuzwa kuhusu hilo. Asubuhi kaka yake Kiran sanjari na wifi yake walikuwa wakiwashauri waweze kuoana ili kumzuia kabisa msumbufu yule. Rahul ambaye baba yake Kapteni Mehra ni mkuu wa jeshi la maji anapata nafasi ya kwenda kuongea na Sunili na kumwomba wawe marafiki. Kusudi lake azidi kuwa karibu na Kiran. Na leo hii ni siku ya kuzaliwa kwa Kiran. Sunili alipotoka tu, yule kichaa wa mapenzi alifika na kumtakia heri na fanaka ya kuzaliwa Kiran, huku akitafuna keki yake. Sunili anashangaa huyu mtu aliingiaje humu ndani hata akaiweka kaseti yenye shairi lake la mahaba. Sunili alifikwa na mchafukoge wa mawazo mpaka kupelekea kupata ajali mbaya ya gari. Kama kaida yake, anampigia simu Kiran na kumwambia wakutane pasipo kujua kwamba Sunili alikuwa kando akimsikiliza. Kiran alipofika eneo la makutano, Rahul naye alikuwa keshawasili kitambo. Alipomwona Sunili naye yupo maeneo ya karibu, akahiari kuondoka zake. Usiku anapiga simu kwa Kiran na kumlaumu sana, lakini pia anamuomba tena waweze kukutana kesho kwenye sikukuu ya Diwali. Na kama hilo halitoshi, wanapigwa na butwa mara baada ya kufahamu kwamba ametumia simu ya chumbani mwao. Siku ya Diwali inawadia, naye Rahuli chizi mahaba alikuwa kwenye viunga hivi. Hatimaye anahiari kumkabiri Kiran na kumtamkia heri ya sikukuu, na kisha anampaka marangi na kutoweka. Sunili anaambiwa hilo na kuanza kumtoa mbio mbio mhuni huyu. Licha ya kumpiga mgongoni, lakini hakuambua kumkamata katu. Rahuli anapofika kwao, basi anaweka nadhiri ya kuja kumlipizia kisasi Sunili kwa kuweza kumuumiza na kumfanya amkose Kirani wake, na pia anamtumia Kiran kitambaa ambacho alikuwa amefutia damu, akimjuza kuwa Sunili ndiyo aliyemfanyia kitendo kile. Na Sunili ikawa anafanya taratibu za kuweza kufunga ndoa kama ambavyo aliweza kushauriwa, hata akampatia kadi ya mwaliko bosi wake Kapteni Mehra. Rahul anafika na baba yake anamkabidhi kadi ya harusi ili kusudi basi akamuwakilishe. Jambo hili linauvunja moyo wa Rahuli mamilioni ya vipande kwa maumivu. Usiku alikuwa analia na kumlaumu Kiran kwa kutothamini upendo wake, kwa kuwa yeye ni majinuni wa mahaba. Anafuta chozi lake na kuazimia kwenda kumuua yule mtu ambaye anaamua kumzibia riziki na kutaka amkose Kiran wake, akiamini kwamba kufanya hivyo basi ni kumwokoa Kiran dhidi ya mikono ya mtu mbaya. Na siku hii walipokuwa wakinunua vito na mikufu ya harusi yao, yule chizi mapenzi anafika na kumlenga risasi Sunili. Kwa bahati ilimkosa, hata akaanza kuandamwa na Sunili mwenye hasira za mkizi. Walifukuzana sana na alipofanikiwa kumtia mikononi mwake, isivyo bahati Sunili akagongwa na gari. Sunili aliwaishwa hospitali na kufanyiwa operation, na alipopata ahueni, bosi wake Kapteni Mehra alifika kumjulia hali huku akiwa kaambatana na mwanaye Rahuli. Muda si mrefu anawasili pia askari ambaye anamuuliza kimo cha mhalifu huyo, naye Sunili anasema kimo chake ni kama cha Rahuli. Rahuli anasikia hivyo na kuzuga kusoma kitabu. Baada ya hapo wanamuaga na kuondoka zao. Rahuli anahiari kwenda kufanya umafia wa kumuua Vicky Oberoi ambaye walisoma naye katika darasa moja, na kisha kuandika barua kuwa amejinyonga kwa ajili ya Kiran. Askari anakutana na picha nyingi za Kiran pamoja na ile barua. Siku ambayo Rahuli aliamua kumtembelea kaka yake na Kiran nyumbani kwao kwa ajili ya kwenda kumuulizia Sunili, aliwasili pia askari polisi ambaye anamshuku Rahuli na kumuuliza kumuhusu Vicky Oberoi aliyekutwa amejinyonga. Alimjibu vyema askari huyo, na alipokuwa akiondoka alikariri namba za Kiran wakati ambao kaka yake alipopiga simu kuwajulisha taarifa za kujinyonga kwa mtu aliyekuwa akiwafuatilia mapenzi yao. Sunili alichukia sana kuona mtu huyu amekufa kiurahisi pasi na kumtandika na kumwadhibu walau kidogo. Basi walinunua saa za wapendanao ambapo hutoa milio pindi wanapokuwa karibu. Wakiwa nchini Switzerland kufurahia fungate yao, walipatiwa picha za ule mtu aliokuwa kajinyonga. Yule majinuni wa huba naye alikuwa kishawasili ndani ya taifa hili akifuatilia nyendo za Kirani wake hatua kwa hatua. Na hii siku akiwa klabu kufurahia, wivu ulimzidi huyu Rahuli hata kumpamia Sunili. Ndipo Sunili anapomtambulisha Rahuli kwa Kiran, naye Kiran anasema kwamba anamfahamu fika mtu huyu kwani wamesoma katika chuo kimoja. Rahuli aliweza kukaribishwa kujumuika pamoja nao. Awaonapo wapendanao hawa wakiwa pamoja, mawazo yanampeleka mbali na kuona kama yeye ndiye alikuwa na Kiran, hata kujipata akijinenea mashairi yake ya mahaba. Tumere samne mentere samne, uko mbele ya yangu macho nami niko mbele yako. Tujikodekon ke pyari karun, je, nikutizame ama nizame mahabani nawe? Je, kaise hogaya tumeri hogaya, imekuwaje hadi umekuwa wangu? Hayo yalikuwa ni mawazo ya huyu majinuni chizi kabisa wa mapenzi. Ni uchungu kiasi gani kumwona umpendaye anamilikiwa na mtu mwingine. Baada ya burudani walishikana huku mwanamke akiwa katikati yao. Wahuni hawa wakafanya utani ambao ulichupa mipaka, hadi wakawatania kwamba mwanamke mmoja anatoka kimapenzi na wanaume wawili, nao wanaomba wajumuishe kwenye penzi hilo. Ndipo walipoanza kuwachezeshea kichapo kizito sana, walakini Rahuli alionekana kuchukia zaidi kauli ile hadi Sunili ikamjuzu kwenda kumtoa. Na walipokuwa wameketi, Kiran alimuuliza Rahuli kama amekwisha mpata ule mwanamke aliyekuwa akimpenda tangu wakiwa chuoni, na Rahuli akaingizia utani kwamba mwanamke ampendaye amekwisha olewa na ana lengo la kwenda kumuua mumewe, na wote wakabaki kufurahi na kucheka. Sunili anapoingia ndani kwenda kuchukua vinywaji, anapokea simu itokayo kwa kaka yake na Kiran.
Hata akampa taarifa za ujio wa Rahuli ambaye pia alienda kuulizia taarifa zao kuwa wameelekea wapi. Basi Sunili anapokwisha kusikia hayo na kufikiri kwa kina, akahisi huenda huyu Rahuli ndio akawa nyuma ya matatizo yale. Basi akaichukua ile pombe ionekanayo kuwa kali zaidi, kisha alimuomba Kiran aweze kuwapisha, huku akimpatia ulevi ule Rahuli kusudi alewe chakari ili aseme ukweli wote. Licha ya kumlewesha na kumuuliza maswali chungu nzima, lakini Rahuli hakutaka kusema ukweli wowote ule. Rahuli alipokwisha kujipumzisha, anaamshwa na mlio wa kinanda, mlio sawia kabisa anaoutumia yeye kuimbia shairi lake la kimapenzi la kumtaka Kiran. Rahuli akajua kwamba ile siri aloificha kwa kuti na mauti imekwisha dhihirika. Basi anahiari kukimbia, na alikimbia kwa kitambo kirefu sana mpaka akaamini kwamba hatoweza kuonwa na mtu yoyote ule. Lakini cha kuajabia, anasikia tena mlio wa kinanda na kisha anajitokeza Sunili aliyekuwa kachafuko kwa hasira kupindukia. Ndipo anapoanza kumsaili huku akimuadhibu, wewe ndio uliokachomoa betria la gari, wewe ndio umsumbuae Kirani wangu. Naye Rahuli hakuwa na ujanja, alikuwa akijibu ndiyo, nilifanya hivyo. Rahuli alichakazwa vilivyo, hata ikamjuzu kuomba msamaha tu. Naye Sunili kwa ule ubinadamu aliokuwa nao akafikiri kwa muda na kuhiari kumsamehe mtu huyu. Lau angejua, kitendo cha kujisahau tu akajipata akishindiliwa visu vingi sana. Basi majinuni na chizi huyu wa mahaba ikawa anajitapa akisema kuwa tuhemeri Kiran, yani Kiran ni wa kwangu mimi tu. Muda mfupi baadaye Kiran aliyekuwa akimsubiri Sunili anashangaa baada ya kumwona Rahuli aliyekuwa katapakaa madamu. Anapomuuliza kuhusu Sunili, anamjuvya kuwa Sunili amekufa tayari. Na hapa ndipo Kiran akajua fika kwamba yule mtu aliyekuwa akimsumbua kila uchao kumbe ni Rahuli. Rahuli naye akajieleza kwamba alimpenda kwa ile mara ya kwanza tu kumtia machoni pake kule chuoni. Zile bangili zake za silva na lile gauni lake la manjano lilimvuruga sana moyo wake. Hata akamwambia hapo awali hakuwa na uwezo wa kwenda kumsogelea na kumjuza ukweli wote wa moyo wake. Kiran anamhofia zaidi Rahuli na kumuona ni muuaji na kuzidi kumkwepa huku akimuulizia Sunili wake. Majununi huyu wa huba asikiapo jina la Sunili anachukia na kumzaba kibao. Kisha akasema kuwa Kiran ni wa kwake tu na ameumbwa kwa ajili yake tu, na kwa ajili ya Kiran yuko tayari kufanya lolote lile, hata kuua. Pia akakiri kuwa hata Vicky Oberoi yeye ndiye aliyemuua. Anampatia Kiran sari, yani vazi la bi harusi, na kumjuza kuwa avae na waifunge harusi papa hapa kwenye boti. Baada ya Kiran kuingia ndani, Rahul alimpigia simu mama yake ambaye tayari alikuwa amekwisha tangulia ahera na kumjuza kuwa ile ndoto yake ilomnyima usingizi kwa miaka na mikaka hii leo inaenda kutimia mama. Kisha akaanza kupangilia vifaa vyote vya harusi alivyoviandaa huku akiimba shairi lake Tuhemeri Kiran, yani Kiran ni wa kwangu tu. Cha kuhuzunisha zaidi, Kiran anajifungia mlango mle ndani. Baadaye Kiran ile saa yake inaanza kulia, ndipo anapopata tumaini kwamba huenda Sunili akawa yuko hai. Basi anaamua kutoka mle ndani na kuja kumwongopea Rahuli kwamba yuko tayari kwa ajili ya ndoa. Rahuli anafurahi huku akimuita mama yake na kumwambia kwamba mama, yule mwanamke amekubali kuolewa nami. Mbaya zaidi, yule alioamini amemuua anafika, na mara hii majinuni wa mahaba hakuwa na la kujitetea. Rahuli alipigwa masumbu yalomzidi uzito, kila akikumbuka kuwa mtu huyu alimsamehe alafu akamhilibu. Sunili alizidi kumwazibu zaidi na zaidi, na tena ni kwa hasira sana. Na kama hilo halitoshi, Kiran alimwamuru Sunili amuue kabisa Rahuli. Basi kauli hii ilimuumiza zaidi Rahuli kuliko hata kipigo chenyewe, na sasa hakutaka tena kukwepa, aliwacha apigwe na kuwa yeye hapendwi, basi wacha apigwe tu, mwili wake hauna thamani tena duniani. Sunili akikumbuka huyu mtu alitaka kumuua, akamtandika risasi tatu mfululizo kwa hasira. Kabla ya nafsi ya Rahuli kutangulia jongomeo, Rahuli aliyanena haya maneno kwa fadhaa mno na masikitiko makubwa. Maisha yangu yalianza kwa sababu ya kukupenda na pia natamatika kwa sababu ya mapenzi yangu kwako. Ikiwa kukupenda ni makosa, basi na kuomba ijapo hunipendi, lakini usinichukie Kiran. Na kauli yake ya mwisho ikawa ninakupenda Kiran. Kwenye kidari chake palionekana pakiwa na jina la Kiran. Hatimaye yule majinuni wa mahaba amejifia, ila ni kwa ajili ya upendo wa dhati kwa Laila wake. Nami hapa anafika tamati ya simulizi hii ya filamu ya kusisimua Ya Darr ya mwaka 1993. Tunasemaje? Vya kale ni dhahabu. Na kuomba utuunge mkono kwenye chaneli yetu kwa kushare na kualika wengineo ili waje kuburudika kwa simulizi mbalimbali za filamu. Langu jina ni Chamakizo.